Asante. Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Sichalwe.
Mheshimiwa Condester Sichalwe anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kushirikiana na serikali ya DRC kuanzisha usafiri wa kufika Lubumbashi kupitia Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia kampuni ya meli Tanzania TASHICO inakamilisha miradi ya ukarabati wa meli zake tatu ambazo ni MV Liemba na Mwongozo itakazofanya kazi katika bandari ya Kigoma na Karema kwa upande wa Tanzania na bandari ya Kalemie kwa upande wa DRC na Lubumbashi.
Na swali hilo linajibiwa.
Aidha, serikali ipo katika hatua za mwisho za ujenzi wa meli mpya ya abiria na mizigo itakayofanya kazi kati ya nchi hizo mbili. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sichalwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, Lubumbashi ambayo jimbo lake kuu ni Haut Katanga ni kati ya majimbo tajiri sana kwenye nchi ya DRC na ni miongoni ambalo jimbo wa Tanzania wengi wanalitumia kwa sababu hakuna vita.
Mheshimiwa, twende kwenye swali la nyongeza.
Sasa ikiwa wamekamilisha meli hizo kupitia Ziwa Tanganyika, mpango wa barabara baada ya kumaliza Ziwa Tanganyika kuelekea Lubumbashi umefikia wapi? Ndio hoja kubwa iko hapo. Swali la pili, ikiwa bandari ya Kalema imejengwa kwa zaidi ya milioni 49 na imekamilika, na mpango wa kujenga bandari ya Kalema ilikuwa ni kuepusha mlolongo wa kutoka bandari ya Kalemie upande wa DRC ili kupatikane bandari ya Moba.
Mheshimiwa Waziri.
Mpaka sasa hivi DRC hawana bandari ya Moba. Sisi tija ya kujenga bandari hii upande wa kwetu yenye zaidi ya bilioni 49 ni nini?
Twende kwenye swali, Mheshimiwa mbunge. ACHA STORI KWENYE BUNGE. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba tuna mahusiano mazuri na wenzetu wa DRC na tunafanya shughuli nyingi kwa pamoja. Tunapoongea sasa hivi ni kwamba bahati nzuri wenzetu wa DRC na sisi hasa Wizara ya Ujenzi tuna timu ya pamoja ambayo iko inapitia uwezekano wa kujenga barabara kutoka kwenye bandari za upande wa DRC kwenda Lubumbashi, na tayari tuna timu ambayo inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo iko kwenye taratibu hizo, lakini pia itaangaliwa ni kama kutakuwa na tija na hiyo barabara, basi tutasaidiana nao ama tutatafuta utaratibu wa namna ya kuijenga hiyo barabara na wenzetu wa DRC.
Mheshimiwa Hokororo. Endelea, Mheshimiwa Waziri.
Kuhusu bandari ya Karema haijafanya kazi vizuri sana. Kitu tunavyoongea sasa hivi, serikali kwa upande wetu tayari tuna wakandarasi wawili ambao tumewaengage kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mpanda kwenda Karema, na tayari wako site wakandarasi. Kwa hiyo na meli hizo zitakapokuwa zimekamilika, meli zinaweza kwenda kwenye bandari yoyote upande wa pili pale ambapo tutakuwa tumekamilisha barabara upande wetu na kwao kule. Kwa hiyo taratibu ziko zinaendelea vizuri kati yetu na wenzetu wa DRC. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hokororo.